Na taarifa hiyo kwingineko ni kwamba serikali imeibua wasiwasi kuhusu ufujaji mkubwa wa fedha za umma katika ngazi za kaunti. Kukabili haya, Katibu Mkuu Judy Pareno alisema kwamba serikali inaimarisha uwajibikaji mashinani kupitia kamati za kaunti zilizofunzwa za kukabiliana na ufisadi. Kamati hizo kutoka kaunti zote 47 zitafanya kama wafichuaji kuhusu ufisadi katika miradi ya umma na kuhakikishiwa ulinzi.
We are actually sending a strong message to the country that these county committees are meant to speak against corruption right from the grassroots level. So the fight against corruption has come right to the grassroots level by the citizens themselves. Tumewasomesha, wameweza kupata manufaa kwa kazi ile watafanya. Wameelezwa vile watafanya kazi. Tumekubaliana na wao waende mashinani wasimamishe ufisadi kutumia njia halali za kisheria.
Tumeishi kunyamaza sana wakati ufisadi inafanywa katika kaunti zetu. Unanyamaza, tunanyamazishwa. Hapa tumeambiwa tupige nduru, tuinue sauti, tupige firimbi. Jambo lingine, serikali ikuwe kipaumbele kumaliza ufisadi, tuonyeshe mfano ufisadi utamalizwa vipi. Hatuwezi kama serikali itatuonyesha mfano.